Karibu katika mada leo tunakwenda kujifunza jinsi gani ambavyo unaweza kuzuia kutapika wakati wa safari. Kutapika wakati wa safari, yaani tunaita motion sickness, ni hali inayotokea pale ambapo ubongo unapokea taarifa mkanganyiko kutoka kwenye macho, sikio la ndani na mwili. Hii inatokana na ubongo unaweza ukapokea taarifa kutoka kwenye macho na masikio kwamba unasafiri, yani unatembea, upo kwenye motion. Lakini ubongo huo huo utapokea taarifa kwa wakati huo huo kutoka kwenye hisia za mwili kwamba umerelax, yani umekaa kwenye kiti, yani hautembei. Taarifa hizi za mkanganyiko zinaweza zikapelekea maumivu makali ya kichwa, kizunguzungu, hata kutapika. Hata kama hujatapika, kutokana na mkanganyiko huu wa taarifa, unaweza ukajikuta mwisho wa safari umefika una maumivu makali ya kichwa, lakini pia una kizunguzungu au masikio hayasikii vizuri. Hii ni kutokana na mkanganyiko wa taarifa hizi. Sasa leo tutaangalia jinsi gani ambavyo utaweza kuzuia hali ya kutapika. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba nikikuletea mada hii kwa undani. Kama bado hujajiunga nasi, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe kisha kengele pembeni yake. Tuanze. Sehemu ya kwanza, sababu ya kwanza ni kaa sehemu yenye utulivu, mfano kiti cha mbele kwenye gari au karibu na mabawa ya ndege kama unasafiri kwa kutumia ndege. Tumeona kwamba hii ni kutokana na ubongo kupokea taarifa za mkanganyiko. Unapokaa sehemu yenye utulivu, unaupa nafasi ubongo wako kutulia, lakini pia unaupa nafasi mwili kutulia. Hivyo inaweza ikapunguza hatari ya wewe kutapika. Lakini pia angalia mbele, usiangalie nyuma au upande. Unaposafiri na ukiwa unaangalia nje, unaweza ukaona miti inakimbia. Unatuma taarifa kwenye ubongo kwamba natembea, lakini wakati huo mwili umekaa. Kwa hiyo kitendo hicho pekee kinaweza kikapelekea wewe kutapika kwa haraka sana. Kwa hiyo jitahidi unaposafiri, kama una tabia ya kutapika mara kwa mara, basi usiwe unaangalia sana dirishani. Hii inaweza kusababisha wewe kutapika mara kwa mara. Lakini pia epuka kusoma au kutumia simu. Vitendo hivi huchochea kutapika. Unaposoma, kama unasoma, inaonyesha kwamba ubongo utapokea taarifa pia kwamba upo kwenye motion, kwa sababu maandishi yanakuwa hayatulii. Unaweza kuwa unasoma unatikisika unatikisika, kwa hiyo ubongo unapokea taarifa ambazo mkanganyiko. Kwa hiyo punguza kusoma au kutumia simu kama una hii tabia ya kutapika. Tulia tu, unaweza kuwa unasikiliza mziki au unapiga stori na majirani, maisha yanaenda. Au ukiweza kabisa basi lala. Lakini pia kula chakula chepesi kabla ya safari. Unajua kabisa una hali ya kutapika, au hata kama una hali ya kutapika, kuna siku unaweza ukatapika. Mimi mwenyewe nisha kutapika mara moja, japo sina tabia ya kutapika, ila kuna safari moja nilitapika. Kwa hiyo epuka kula chakula kigumu au chakula chepesi sana kabla ya safari. Epuka vyakula vyenye mafuta mengi na au kutumia vinywaji vikali kama pombe au vinywaji vyovyote vile vikali au kama soda kali. Kwa hiyo vyakula hivi pia huongeza hatari ya wewe kutapika. Lakini pia pata hewa safi. Unapokaa basi kaa sehemu yenye dirisha na hakikisha unapata nini? Hewa safi. Kama dirisha basi liko wazi au kama kuna air conditioning AC, basi unapata hewa safi. Unaweza ukatumia tangawizi au limau, pipi. Hivi huchangia kupunguza nini? Kichefuchefu wakati wa kutapika. Kwa hiyo limau, tangawizi ni njia za asili ambazo zinatumika na watu wengi kupunguza hatari ya kichefuchefu, hasa wakati wa safari au kabla ya safari. Lakini pia epuka pombe na sigara. Kwa hiyo pombe na sigara huchochea kupata hisia za kutapika, hivyo unapoziepuka unakuwa umefanya jambo la msingi, na kama una hali ya kutapika basi hakikisha hautumii hivi vitu. Lakini pia unaweza ukawa unatumia dawa za kichefuchefu au dawa za kuzuia kutapika. Kuna dawa ambazo tunazitumia, lakini mara nyingi tunashauri Uonane na daktari ndipo akupatie hizi dawa. Mara nyingi unaweza kutumia promethazine, metoclopramide. Kwa ni dawa ambazo zinaweza zikasaidia wewe kupunguza hatari ya kutapika, yaani kupunguza kichefuchefu. Lakini pia usikae sehemu yenye mitikisiko mikubwa kama karibu na tairi la gari au nyuma kabisa kule, unaweza ukapata kichefuchefu na ukatapika muda wowote. Usikae pia sehemu yenye msongamano mkubwa, ambapo pamekaa watu wengi kama kusimama, kwa sababu unaweza kupata kichefuchefu na kutapika muda wowote. Sasa hebu tuone ni jinsi gani ambavyo unaweza ukapunguza kichefuchefu. Unaweza kupunguza kichefuchefu kwa kutumia tangawizi, limao kabla ya safari, lakini pia kuepuka kula vyakula vyenye mafuta mengi. Na ukiwa tayari umetapika ufanye nini sasa? Kwanza, kama tayari umeshatapika, hakikisha kama unaweza kumwomba dereva apunguze mwendo, itakuwa ni jambo la heri na ni vizuri kumwomba dereva apunguze mwendo. Lakini pia kunywa maji kidogo kidogo, usikunywe maji kwa pupa. Kama umetapika tayari, usikunywe maji, usitumie maji kwa pupa, tumia maji taratibu. Lakini usikae muda mrefu bila kula chakula na tumia vyakula vikavu. Kwa mfano, unaweza kutumia biskuti kavu au ndizi zilizochomwa kavu au chochote kile kikavu. Lakini si vizuri kutumia vyakula vya barabarani kwa sababu hujui vimeandaliwaje na vinaweza vikapelekea ukapata kichefuchefu na ukatapika. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia usitapike wakati wa kusafiri. Si vizuri kutapika wakati wa safari. Nikutakie safari njema na Mungu akubariki. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba. Kama kuna jambo ambalo ungependa tujifunze, basi niandikie kwenye comment section. Kwa ushauri, kwa maoni, unaweza ukawasiliana nasi kupitia namba 0767443887. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki.